Kwenye hiyo forum kujiandaa wabunifu wetu jinsi gani wanaweza kuangalia soko sio ya Tanzania tu, kwa sababu soko ya Tanzania ipo, kuna soko ya Afrika Mashariki na kuna soko ya SADC pia ambao hatujaweza ku explore vizuri. Lakini hayo yote yanahitaji maandalizi, na kwa ajili hayo kuna mbunifu kutoka Italy atakuja ambaye pia ataonyesha nguo zake, lakini atabadilisha mawazo na wabunifu wetu jinsi gani ya kutengeneza nguo au jinsi gani ya kupackage na brand nguo zako ili zinaweza kutoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Mashindano ya wabunifu wa chipukizi Washington Bembela Emerging Designers Competition, na timu ya mwaka huu tayari tuna finalist 8 ambao walipatikana kutoka washiriki kama 22 ambao waliapply, na kwenye hizo timu ya mwaka huu ni wazi la taifa kupitia wazo la vijana. So vijana wanafikiria nini kuhusu wazi la taifa? So tutaangalia hawa wabunifu chipukizi watakuja na nini kwenye mtazamo kupitia vijana kuhusu wazi la taifa. Tarehe 22 kutakuwa na pop-up shop nyumbani kwa balozi wa Italia, ambapo inapatia fursa kwenye wabunifu lakini wajasiriamali ambao wako kwenye sekta ya ubunifu kuonyesha na kuuza bidhaa zao. Inaitwa pop-up Sundowner. Na kama kawaida Swahili Fashion Week pia inatoa fursa kwa ajili ya wanamitindo, yani kwa lugha ya Kiingereza models. Baada ya kupiga kura kwenye serikali za mitaa tarehe 24 mchana tuna model casting kwa ajili ya wanamitindo ambao watakaochaguliwa kwa ajili ya kuonyesha kwenye maonyesho ya Swahili Fashion Week ambao itafanyika kutoka tarehe 6 hadi tarehe 8 Disemba jijini Dar es Salaam na hapo hoteli ya Serena.
Ujio wa Swahili Fashion umeibua sio tu majukwaa, lakini jukwaa lenye kiwango kikubwa sana. Nimekuwa nahudhuria Swahili Fashion Week kuanzia maandalizi yake ni ya kiwango cha kimataifa, na kwa kweli lazima tushukuru kwamba inatuwakilisha vizuri sana. Mimi nimefanya kazi na Mustafa na mara mwisho nimefanya naye kazi kwenye tamasha kubwa la Jama Fest. Mustafa alikuwa ni mgomvi kabisa, anakuwa mwenye hasira kabisa kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ni low quality. Alifikia mahala akasema ni bora tuailishe hii fashion kuliko tuingie katika chini ya ubora. Na kwa kweli tulishawishi wizara, waziri wetu Mwakyembe akasema jamani, tumsikilize huyu ni mtaalamu. Lakini mwisho wa siku katika Jama Fest, mimi niko kwenye magrupu mengi ya wasanii wa Afrika. Katika jambo ambalo linazungumzwa sana kama lilifanya vizuri ni ile fashion show ya Jama Fest ambayo ilisimamiwa na Mustafa. Naomba tumpongeze kidogo. Alifanya kazi kubwa sana. Ombi langu kwa designers ambao watapata fursa ya kushiriki. Wakati Mustafa anazungumza hapa, amejaribu kuzungumza madhumuni ya Swahili Fashion Week kwamba ni jukwaa unganishi la nchi zinazoongea lugha ya Kiswahili. Kwanza tumpongeze kwa sababu anatangaza lugha, lakini pia anatangaza taifa. Lakini wabunifu, ombi langu kwenu ni kwamba Tanzania sasa chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli inaelekea kwenye uchumi wa kati. Sasa watu wengi hawajui nini maana ya uchumi wa kati. Ukizungumza kuhusu uchumi wa kati wanadhani labda ni uchumi wa serikali. Lakini uchumi wa kati maana yake nchi itakapofika kwenye uchumi wa kati, ina maana Watanzania watakuwa na hela, watakuwa na nguvu ya kufanya manunuzi. Hasa shida ya mtu mwenye hela, hapendi vitu vya hovyo hovyo. Anataka aishi vizuri, akae sehemu nzuri, asafiri vizuri, lakini kikubwa zaidi avae vizuri. Hasa msipokuwa wazuri kwenye ubunifu, especially finishing, ina maana sasa Tanzania hiyo ya uchumi wa kati, soko lenu litachukuliwa na wengine.
Kwa Watanzania wote kwamba kama mna uwezo kwa kununua bidhaa ambayo Sio tu kwenye nahamasisha bidhaa ambazo nguo ambazo zimebuniwa na Watanzania, lakini hata kama ni tomato sauce, sijui sabuni ya unga ya ningeomba kwamba wanunue bidhaa ambayo imetengenezwa Tanzania, kwa sababu kununua bidhaa za Tanzania kunakuza uchumi, lakini inaboresha pia maisha ya watu wetu. Na kwa hiyo pia ninataka kwamba fursa wale ambao wanataka kuhusisha na Swahili Fashion Week namna moja au nyingine kwa kudhamini au kuwa part of au kwa kushiriki, bado tunawakaribisha.